Mtu naomba msamaha.
Sasa kila mtu kwani sisi umetukosea?
Ambieni kama ni nani, kama ni bro yenyewe. Namuomba tu msamaha. Kama wewe Daisy please.
Msamaha naombanga mara ngapi? Msamaha unaombanga mara ngapi?
Nyinyi
Hmm?
Unaombanga msamaha mara ngapi?
Hebu tukol huyo fanya.
Daisy hakuwa anajua.
Mm.
Daisy hakuwa angejua.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya ndio mam aachane na huyu mtu, kama mam aachane na huyu mtu.
Mm. Mm.
Naye Clinton ashike adabu.
Mhm.
Asiwahi chezea watoto wa watu hivyo.
Mhm. Na sasa guys, welcome again, welcome to theeRaf Show. So leo hapa niko maeneo fulani hapa kwa nyumba ya huyu madhe. So jana mnakumbuka jana nilikuwa na call watu wawili. Nikiwa pale kwa ile nyumba yenye wale walikuwa wamekwamana. So nilikuwa na call mmoja, mmoja alikuwa mteja, mwingine alikuwa namba yake haikuwa ilikuwa inatumika yani. So mwenye alikuwa mteja ndio huyu, leo tumeamua kumpata. So madhe, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Mm.
No, wewe ndio Mama Daisy.
Mimi ndo Mama Daisy.
Mm. So kuna watoto wangapi kwanza ndio tujue, tuanzie na hapo.
Niko na wasichana wawili.
Wawili.
Mm.
Nani na nani?
Niko na Daisy na Kamam.
Daisy na Kamam. So kati ya wawili nani mkubwa sasa?
Mm. Daisy ndo mkubwa.
Okay.
Daisy ndo msichana wangu mkubwa, alafu Kamam ni mdogo.
Mm. So Daisy ndo alikuwa ameoleka.
Daisy alikuwa ameoleka.
Mm.
Alikuwa ameoleka na huyu kijana anaitwa Clinton.
Clinton.
Mm.
Mhm.
Sasa huyu Clinton alikuwa anamtesa kabisa.
Anatesa Daisy.
Anamhangaisha kabisa kabisa.
Mm.
Na wanawake mpaka landlady wao.
Mhm.
Mi nikamwambia hapana, mtoto wangu rudi. Nikamwambia arudi.
Mm.
Atoke huko kabisa. Hata kama ni kukaa na mimi ama akodishe nyumba yake.
Mm. Hii mambo na landlady ni Daisy ndiye alikuja kukwambia.
Daisy aliniambia, na hata vitu zingine nilikuwa naambiwa mpaka na majirani zao huko.
Okay.
Mm.
Mhm. Sasa walipata mtoto na Daisy ama huyo mtoto si wa Clinton?
Mtoto ni wa Clinton, walipata na Daisy.
Mm. Mm.
Mm.
Na sasa unajua Clinton tumemjulia juzi juzi na tabia zake ndio imefanya mpaka sisi tukamjua.
Mm.
Hiyo mambo na landlady hiyo na tulikuwa hapo hivyo, hiyo kesi tukijaribu kutatua pamoja na hiyo Daisy.
Mm. Mm.
So Daisy akaamua tu acha amwachie Clinton huyo landlady, yeye aendelee na shughuli zake, manake nasikia Clinton kwa landlady ndio asilipe rent.
Mm.
Na kulingana na vile iko Daisy tulikutana na Daisy juzi juzi akaniambia kwamba ameachana na Clinton. Sasa sijui kama unajua hiyo maneno ama kama washarudiana, unajua kwamba washarudiana bado.
Hapana, waliachana kabisa na Clinton, hata yeye akaenda akakodisha nyumba yake, anakaa kivyake na mtoto wake.
Mm. Mm. Okay. Na huyu Kamama, hebu nieleze huyu Kamama.
Mm.
Huyu Kamama kuna vile wanajuana na Clinton.
Huyu Kamam wanajuana juu si amekuwa shemeji yake.
Mm. Mm.
Ndivyo wanajuana.
Mm.
Lakini sasa imekuwa sasa extra kuliko hii ushemeji.
Mm.
Juu hata kuna time nimeenda huko nikapata huyo Clinton kwa nyumba ya mtoto wangu.
Huyo Kamama.
Nikamuuliza ya Kamam, nikamuuliza unatafuta nini hapa?
Mm.
Akaniambia amekuja kumtengenezea stima. Nikamwambia ni sawa, kama ni stima umekuja kutengeneza ni sawa, sasa enda uniachie time na mtoto wangu.
Mm.
Akaenda. Lakini sasa hata nikitembea kwa shule
Ngoja, yani Clinton ulimpata kwa nyumba ya huyo Kamama. Akakwambia anatengeneza stima. Na wewe vile uliingia kwa hiyo nyumba, wewe uliona stima ikitengenezwa? Hakuna.
Sikuwa na stima ikitengenezwa, labda ilikuwa ishatengenezwa sijui.
Mm. Sasa alafu
Alafu mimi nikamwambia niondokee niongee na mtoto wangu. Sasa akaondoka. Lakini sasa hata nikienda nikitembea huko shuleni nasikia hata marafiki wa Kamam wananiambia huyo Clinton anakujanga huko.
Anakujanga huko kwa Kamama. Mm.
Sasa mi nikaamua hapana, hapa kuna mambo.
Mm.
Sasa nikaamua nitembee mahali nijue vile nitamdiscipline huyu Clinton. Juu sasa huwezi kuwa na watoto waharibiwe na mtu mmoja.
Hiyo ni ngumu. Hiyo nayo si mzuri.
Wa kwanza ameachana na dada yake mkubwa. Tena arudi kwa huyu mdogo, hapana. Nikaona hapa huyu ananiharibia watoto.
Na hukuwahi uone huyo Kamamu mwambie achana na Clinton?
Niliwawarn wote, hata Clinton hata Kamamu wote nikawawarn. Lakini sasa nikienda nasikia tu fununu. Nikienda nasikia tu fununu.
Kwamba Clinton anaingia kwa ile nyumba.
Anaenda
Na huyo msichana wako anasoma, huyo Kamamu.
anasoma.
Wewe ndo unamshughulikia hiyo rent ya huko.
Mimi ndio namshughulikia, hata nimemkodishia hiyo nyumba mimi mwenyewe. Ndiye asome, akirudi kwa hiyo nyumba, akisoma akirudi kwa hiyo nyumba.
Oh, juu shule ni mbali na hapa. Okay. So wewe ni nini unasema sijui uliamua kupunish Clinton? Hebu tueleze.
Sasa nikaamua nitembee mahali. Nitembee mahali nimpunish. Juu anakataa, akifanya anakataa.
Oh, Clinton akifanya jambo mbaya anakataa.
Msichana? Anakataa.
Kumbe hiyo ndio imekuwa mtindo wake juu mara mingi tumekuwa tukimpata na makosa anakataa.
Juu hata huko nyuma sasa kwa Daisy. Hizo zote alikuwa anakataa. Hata hizo za wanawake alikuwa anakataa. Daisy akimuuliza anakataa.
Na je, unajua kwamba hata alishawahi pia na bibi ya ndugu yake?
Hiyo sijui.
Basi sasa unajua kabla vile aliachana na Daisy, nadhani landlady pia walikosana naye kidogo kidogo, ndugu yake tunapata kesi kwamba ako na mahusiano na msichana, yani bibi ya ndugu yake sasa.
Shemeji yake.
Huyo shemeji yake tena.
Sasa hizo mambo mingi tu zenye sasa mi nilikuwa nimesikia kuhusu Clinton. Na namkanya sasa kwa huyu msichana wangu mdogo asikii. Nikaamua sasa action.
Sasa hii action tunataka kujua hii action ni action gani yenye ulichukua? Ulimpiga ama ulimfanya nini Clinton?
Sikumpiga. Lakini nilimchukulia hatua. Nilienda mahali nikajipanga. Nikasema huyu wacha ataona.
So Mama Daisy, usituambie kwamba ni wewe ndio unajua chenye inaendelea saizi kati ya Clinton na msichana wako Kamamu. Wewe ndio uko behind this. Wewe ndio umefanya wakafanya wakakoma vile.
Mimi ndo nilifanya vile. Na ndivyo nifanye hivyo. Nimekuambia Clinton alikuwa amenichokesha sana huyu msichana wangu mdogo. Juu mkubwa amemtesa, mkubwa akamkataa. Sasa akaamua kwenda kwa mdogo. Ndio maana nilitake hiyo action. Nilitembea mahali na nikasema huyu mpaka apatikane. Hata sina mtu mmoja, apatikane na watu wengi, aonwe hivi.
Unajua vile sisi tulienda hapo na okay, Daisy ndiye alitupigia simu kwanza. Alafu kuja mahali fulani, tukutane mahali fulani nikupeleke mahali uone kitu. So mimi kwenda nakutana na Daisy kwa nyumba. Kidogo kidogo huko hivyo naona kuna watu wanapiga kelele, oh, sijui ananiumiza, sijui nini, kumbe ni Clinton na huyo msichana. Mimi sikuwa namjua msichana mgani, kumbe ni huyo Kamamu mwenye mtoto wako. Na sasa Daisy ananiambia ati wamekwamana. Nikamuuliza ni shida iko wapi, ama ni wewe ndio uko behind this, ama ni nini, ama ni ndugu yake. Daisy akasema hata yeye hajui chochote. So hiyo siku tukatoka hapo tukaenda zetu, juu sisi tuko na mashughuli mingi za kupiga piga. So nikaacha Daisy hapo. Kidogo kidogo tukarudi tena baadaye majioni jioni hivi. Tukapata tena Daisy, kumbe Daisy alirudi home. Kumpata tena hapo hivyo Daisy akatuambia sijui alikuja akakueleza kwamba Clinton na Kamamu wamekomana. But ni nini ulijua hii maneno ama jo tulijaribu hata kukupigia simu au ulikuwa mteja?
Sasa vile Daisy alienda akawapata na akakuja akanipigia simu. Vile alinipigia simu akaniambia, mam, iko hivi na hivi na hivi. Mimi nikafanya nini? Nikajua vile nilifanya. Sasa kujua vile nilifanya, Nikaanza kuona watu wananipigia. Watu wengi walinipigia.
Mm. Okay.
Watu wananipigia. Sasa sikutaka kushika hizo simu.
Mhm.
Sasa nikaona badala wapige ikiingia lakini ishikwi, nikazima.
Mm. Ukazima simu.
Nikazima. Naye vile nilizima, Daisy alikuja.
Mhm.
Alikuja akaniambia, "Mama, iko hivi na hivi."
Mm.
Nikamwambia, "We nenda, mimi nitakuja."
Mhm.
Na sikuwa na haraka juu nilikuwa nataka nimdiscipline huyo Clinton.
Mm. Okay. So kumaanisha wewe uko unajua kila kitu. Hata Daisy naye ako anajua kwamba ni wewe ndo ulifanya hivyo. So ndo maanake alikuja kuita ukuje uone.
Nione.
But wewe ulikuwa unajua chenye uko unafanya.
Daisy hakuwa anajua.
Mm.
Daisy hakuwa angejua.
Mm.
Mimi nilikuwa nafanya ndio mam aachane na huyu mtu, kama mam aachane na huyu mtu.
Mm. Mm.
Naye Clinton ashike adabu.
Mhm.
Asiwahi chezea watoto wa watu hivyo.
Mhm. Na sasa hebu tuambie, juu sisi vile tumekuja hapa leo, tulikuwa tu huko jana, hatujarudi tena huko, tumekuja tu kwako direct. Bado ulienda ama bado hujaenda huko?
Nilienda.
Ulienda.
Nilienda.
Ulienda saa ngapi? Juu sisi tulitoka huko hivyo tukaacha Daisy.
Nilienda usiku.
Ulienda usiku. Mhm. Na bado umewachanisha hivyo bado ama bado?
Hapana, huwezi achanisha hivyo kwa sababu kama ni discipline washapata.
Ushapata? Mm.
Na tena ukiwaachanisha hivyo si watakufa.
Watakufa ya. Mm.
Sasa si kuwaachanisha hivyo, nilifanya vile kwenye nilienda vile niliambiwa nikafanya na hiyo mambo ikaisha.
Mm.
Na tena uzuri nikienda sikupata watu wengi.
So mhm.
Si hata nyi watu wa media mlikuwa huko na mara mbili nikaambiwa.
Sisi tulikuwa huko. Mm. Na tukatoka. Mm.
Na kuna watu wengi pia walikuwa huko.
Mm.
Sasa nilipata watu wameondoka.
Okay. So umewatenganisha.
Nikawatenganisha na nikachukua msichana wangu nikapeleka hospitali. Saa hii vile tunaongea kwa hospitalini.
Ako OC nani kama mama ako OC.
Kama makosi.
Na Clinton naye.
Clinton sasa vile alitoka hapo mimi sikutaka kujua mambo zake.
Mhm.
Yeye aende tu kwenye ataenda, afanye vile atafanya, lakini ashike adabu.
Mm. We. Na sasa hebu tueleze, wewe ulitoanisha hawa watu aje? Wakikwamana hivyo unatoanisha watu aje sasa?
Sasa si kuna vile unaambiwa kwenye unaenda.
Mm. Hizo masharti, ulipewa masharti.
Sasa hiyo
Mm.
huwezi ambia watu.
Okay.
Labda hao watu tena wajipeleke huko, watafute huko wajipeleke.
Mhm. Weh, kumaanisha sasa Clinton amepata adabu.
Naye sasa huyu amepata adabu na si yeye peke yake.
Mm.
Hata wenye waliona hiyo kitendo si wamepata adabu.
Wenyewe.
Wameona.
Wamejionea wao wenyewe. Mm.
Hakuna mtu atacheza na mtu.
Eh. Yeah, unajua kijana, huyu kijana amechezea wanawake wengi na hata kuna pesa yenye anakuwaga nayo yenye ati sijui anaweza danganya nayo mtu. Sasa hatujui kama ni madawa anatumia ama nini anatumia.
Sasa huyo kijana chenye anatumia mwenyewe anajua.
Mm. Mm.
Chenye anatumia mwenyewe anajua. Kwa sababu hata huyu msichana wangu mkubwa Daisy, hata kama vile mtu anapeanga mtu pesa aenda ukanunulie mamako nini, sijaiona.
Mm.
Ama hata wewe nini. Sasa kama nyumba wanalipiwa, anachukua landlady ndiye asilipe nyumba. Sasa ako na pesa gani?
Huyo naye sidhani, huyo hajai kupea hata shilingi.
Ama pesa yake anapeleka. Hakuna. Alafu tena to make it worse, achukue sasa kama ndio sasa.
Yes, and atakuwa anaharibu familia moja.
Unaona?
Mm.
Sasa huyu amepata adabu kabisa kabisa kabisa.
Mbona umempunish? Lakini kama unajua sisi tuko na hofia, juu sisi unajua vile tulitoka hapo round hiyo round 2 tulipata kama wamefaint. Sijui kama uliwapata kama washarudi wako sawa. Mm.
Walikuwa tu wamepoteza fahamu.
Walikuwa wamepoteza bado fahamu. Lakini ndo baadaye walikuja wakapata fahamu zao ndo wakani. Mm.
Walipata fahamu vile nilifanya.
Mm.
Walipata fahamu.
Okay.
Lakini nayo walikuwa weak.
Weak. Damu nayo tuliacha nani kama mama nani Daisy aliangalia kulikuwa na some blood but haikutoka mingi vile.
Haikuwa mingi.
Mm. Lakini niko sure wangelala hapo tena, wangelala hapo hivi ingekuwa worse.
Wangelala wangekufa hata.
Mm. Yes, hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuona kitu kama hiyo. Mimi sijaiona, nasikianga tu, lakini umefanya nikajionea sasa kwa macho. Hiyo ni one lesson yenye mtu kama hao wenye wanahanyahanya wasilale na wanawake nje hivi hivi, si ndio? Like mtu kama Clinton hivyo. But sasa tujui kama Clinton hiyo ndo Hatawahi rudia ama atarudia. Juu yule jamaa ni kichwa ngumu. Sijui ni kurogwa, amerogwa yeye pia.
Kichwa ngumu atakuwa tu na kichwa ngumu, lakini sasa kwa mambo kama haya, hiyo ni lesson.
Hata mimi sidhani kama atarudia.
Hiyo ni lesson kabisa amepata. Hawezi rudia. Hawezi rudia.
Sasa lakini kama penye alipo huko si ako hali gani sasa?
Niliacha kaa naekewa maji.
Anaongezwa maji.
Anaongezwa maji.
Okay.
Sasa tukaambiwa tukienda leo tutaenda tumchukue. Sasa anafaa kukuwa discharged.
Okay. Mama, at least sasa tumejua. Unajua tumekuwa tukishindwa nani ako behind this. Tulikuwa tunashuku Daisy, huyo Daisy mmoja. Tulikuwa tunashuku ndugu yake Clinton. Tulikuwa tunashuku manzi mwingine pia anaitwa Judy, na tulikuwa tunashuku huyo landlady. Yeah, unaona? So tukasema kwanza tutafute mama mzazi kwanza, tujue kama anafahamu hizi vitu. Juu manake tulikungoja jana tukipiga simu au ulikuwa mteja. Tukasema tu wewe tutakutafuta kwanza, manake wale wakikaa pale sana wataumia. Sasa bahati mzuri tumekuja kwako, na kabla tujaenda hata kwa watu wengine tumepata habari kwamba sasa ni wewe ndio ulipunish Clinton. Na mimi pia naweza kuambia hongera sana kwa kumpunish, manake anaharibu ndoa za watu. Kama anaweza haribu hadi ya ndugu yake, sembuse ya watu wengine huko nje, si ni mingi sana anaharibu. Na si ati anafaidi mtu yeyote, anakuharibu, anakuharibia life yako na anakuachanisha hapo, na hata kuna pesa yenye za kukuachia ama ya mtoto kama huyo msichana, huyo msichana wako mdogo ama huyo msichana wako mkubwa, si kuna mtoto mdogo.
Huyo kama Hata msaidii, si ati anamsaidia.
Na si unaona sasa hata msaidii. Mama, sasa tunashukuru sana kwa vile umekam, na vile tumekam hapa umetukaribisha. Na tunashukuru sana pia kwa wenye pia wamewatch, wameona hiyo video na wamepata lesson pale, unaona? So guys, thank you so much. I've been here with Mama Daisy and Mama Kamam, and yeye ndo ako behind chenye ilifanyikia Clinton. So guys, tukutane kwa next video, tutawapea update. Natafuta Clinton, unajua hatutaki mtoto wenyewe akufe, maybe ana pesa ya kwenda hosi. Tutawaletea update vile kutakuwa. Kamam pia kutoka hosi tutawaletea tujue part yake. Thank you so much.